Inasema uovertake kulia, wewe umeamua kuovertake upande wa kushoto. Kwa hiyo tuwe makini sana hapo, sawa? Haya, tunaendelea. Namba 95 tunaambiwa unaruhusiwa kwenda moja kwa moja au kupinda kulia, sawa? Lakini namba 96 tunaambiwa tunaruhusiwa kwenda kushoto, mbele unaruhusiwa kwenda kushoto au kwenda kulia. Naona alama zinaeleweka vizuri sana. Tazama, jana wakati tunazungumza nilitoa kuna tafsiri moja nilisema, nikasema alama hizi zinatumika au zinawekwa umbali wa mita 50 kabla ya tukio, lakini kuna baadhi ya alama ambazo hutumika kwenye eneo la tukio pale pale. Sawa. Sasa tazama alama hii ilivyokaa, alama namba 97. Unaona jinsi ilivyokaa, imeelekeza mshale wako umeelekea upande wa kushoto, si ndio? Lakini unatazama mshale ule unaelekeza chini, haujakaa kushoto kama ilivyokaa alama namba 89. Unaona tofauti huo? Kwa hiyo alama hii inakuelekeza kwamba unaruhusiwa kwenda upande wa kushoto, si ndio? Lakini kwenye barabara hiyo, yaani wakati huo ni barabara unayoiona, umetokea njia panda, labda umetoka nje kwenye barabara ndogo unaingia barabara kuu, alafu unakutana na alama hii ikiwa hivi, maanake inakuelekeza kwamba unaruhusiwa kwenda kushoto kwenye barabara hii unayoingia sasa, sio ile barabara hii. Ndio maana mshale wako umeangalia wapi? Chini. Kwa hiyo alama hii unaweza ukakuta imewekwa tu umbali mfupi sana, kama labda tuseme mita 2 tu au 3, si ndio? Kwamba barabara ndio hiyo hapo, hapo kuna mtaro, alama imesimikwa hapo, kwamba kabla hujaingia barabarani unaiona, si ndio? Hapo hapo. Lakini kitendo cha kuiona alafu muda mfupi unafanya nini? Unaingia barabarani. Kwa hiyo inakuelekeza unaruhusiwa. Lakini kama ni alama namba 98 pia unaruhusiwa kwenda kulia kwenye barabara hiyo unayoiona. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo utofautishe alama namba 97 na 98 ni tofauti na alama namba 89. Ziko tofauti kama unavyoona mishale inavyoonyesha. Lakini alama namba 99 ni roundabout au mzunguko. Hapo tumeingia kwenye njia panda ya mzunguko ambao unaambiwa ni lazima ufanye nini? Uzunguke, na unaelekezwa kwamba njia panda ya namna hiyo manake ni njia panda ambayo inajiongoza yenyewe, si ndio? Sasa kwa sababu inajiongoza lazima uzungukie wapi? Kushoto. Si unaona mshale ulivyoelekezwa eh? Ukitaka kwenda upande wa kulia lazima uingie hapo uzunguke ndio uelekee wapi? Upande wako wa kulia. Usije ukaingia hapo wewe ukaingilia kulia ukanyooka. Ni makosa. Kwa hiyo hapo ni amri kwamba ni lazima uingie kwenye mzunguko huu. Lakini alama namba 100 ni sehemu jana tulijifunza tukasema ni nini? Ni eneo ambao wapo watembea kwa miguu, si ndio? Hao watu tulisema kwamba sio kwamba ni kwenye zebra. Hapo hakuna zebra. Sawa? Hapo hakuna zebra. Lakini tulisema kwamba hao watu wapo wanatembea tembea pembezoni mwa barabara, si ndio? Aidha wana shughuli zao wanazifanya hapo pembeni mwa barabara. Lakini inapofika wakati, kwa sababu wapo pale wana shughuli zao, muda wowote wana uwezo wa kukatiza. Na tulisema hawa watu hawajulikani ni watu wa namna gani. Ndio maana unaona kuna picha ya mtu mzima, lakini kuna picha ya mtoto. Kwa hiyo hiyo tu inatosha kuonyesha kwamba kwenye mazingira hayo maanake kuna watu wa design tofauti wanapatikana kwenye eneo hilo. Yawezekana akili yake haiko sawa, yawezekana kuna mlevi, yawezekana kuna mtu hapo ameshavuta bangi haiko sawa kichwa chake, lakini yawezekana kuna mtu anapita hapo mawazo yake yako mbali, hajajua watoto wanaenda kula nini mchana, anawaza anasema hivi hapa sasa hivi kama ningefika sehemu fulani nikakutana na muhogo, si ningenunua watoto wakaenda kula miaka 200 mfukoni. Lakini wakati huo wewe unaendesha gari hauna habari. Anaona kuna miogo pale inauzwa pembeni, anaamua kuvuka barabara, ngoja nikachukue. Anapita bila kuangalia upande wa pili. Hivi mimi niwaulize nyinyi, hakuna siku hata kama uko vizuri, hakuna siku umewahi kuamka una mawazo, kichwa chako hakiko vizuri, unatembea mpaka unafika sehemu unajishtukia, unasema lakini leo sijui nikoje. Si huwa inatokea? Sasa huo ni mfumo ambao unakuja na watu wa design hiyo wengi hupatikana sana kwenye maeneo haya, sehemu ambapo watu wanakuwa na kazi zao na shughuli zao zinaendelea pembezoni mwa barabara. Lakini kumbuka nimesema hapo hakuna zebra. Kwa mfano hapa tunaweza kuchukulia mfano tu kwamba ukitoka hapo na kuenda pale mbele kuna soko la wakulima pale, si ndio? Hakuna, kuna zebra, kuna sehemu ambazo wameweka zebra, si ndio? Lakini kuna maeneo mengine hakuna zebra.
Kwamba atavukia, ila kwa sababu akili yake imemtuma kwamba ameona viazi pale anaenda kununua, anaamua kukatisha barabara bila kuangalia, anaingia. Akili yake inawaza familia ikoje. Sasa wote hao tukijumlisha wanapatikana eneo hili. Ndio maana naambiwa watu watembea kwa miguu eneo hili, sawa, lakini hujaelekezwa kwamba hawa watu wako watavuka kwenye zebra. Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari sana unapoona alama hiyo. Siku hizi tunashukuru kidogo kwa sababu sasa alama angalau zimeongezeka hizi ambazo zinasaidia sasa angalau wenzetu hawa walemavu. Lakini pia hapa tungeweza kusema hata hapa kama ambavyo nimesema wanapatikana pia kwenye eneo hilo, alama namba 100. Wote wapo humu, wote wanategemea kwamba wavuke tu wapite, hawasubiri kuangalia kwamba kuna alama. Na ndio maana tukasisitiza sana tukasema ile swala la alama kwamba jamani, kwa Mwanza maanake watu wamekuwa na bahati kwamba hata kwenye zebra taa zimefungwa ili ziongoze watu, lakini ukiangalia kwa research fupi tu inayoonekana, inaonekana watu wazima hawako tayari kwa kubonyeza zile taa. Sio kwamba hawajui, lakini watu wengine tu wamekuwa watembeaji kwa miguu kenge, hawasikii. Na kuna wakati unakuta askari amesimama pale kwenye zebra, kwenye taa, anaambia wewe kabonyeze taa pale, lakini hana habari. Yaani akiambiwa akabonyeze taa, ndio kwanza anasubiri askari amsaidie, ili askari asimamishe magari ili yeye afanye nini, aweze kuvuka. Lakini angeweza kwenda pale hata kama askari amesimama pale kwa ajili ya kuangalia usalama, akafika akabonyeza taa ikazuia magari, yeye akaanza kufanya nini? Kuvuka. Hawezi kufanya hivyo, anasubiri msaada wa askari. Ambaye askari amekaa pale kwa makusudi kwamba kuna watu wengine ambao madereva kenge hawajali na kuheshimu hata zile taa. Ni vyema nikae hapa ili kuhakikisha kwamba hamna mtu yeyote anayeweza kupita bila kufuata taratibu na sheria zilivyowekwa. Anakuja mtoto anakuta nyinyi mmesimama watu wazima, alafu yeye anaenda kwenye taa moja kwa moja, anahangaika naye. Kila dakika unaona imekataa, anabonyeza. Na zile taa zimewekwa zina mfumo mmoja kwamba ukibonyeza baada ya kuvuka mpaka dakika 10 zipite ndio itaruhusu tena mtembea kwa mguu mwingine afanye nini? Abonyeze. Sasa anakuja mtu mwingine ameona kwamba tayari wameshabonyeza, wamevuka watu, lakini na yeye anakuja anataka abonyeze hapo hapo ili apite. Magari yatapita saa ngapi? Magari yatavuka saa ngapi? Si manake itakuwa ni kazi ya watu watembea kwa miguu tu kupita muda wote. Na mjini kuna watu wengi, hata ukisimama na gari unavusha watu, unawavusha hao wawili wanavuka, hawajafika mwisho, kuna wanne tena wanakuja. Kwa hiyo ukiamua kusimama pale kuwasubiri mpaka wamalizike wote, manake wewe hutaenda safari. Wakitoka hawa wanaingia wengine, wakitoka hawa wanaingia wengine. Kwa hiyo kwenye mfumo ule wa taa wameweka mfumo mzuri wa kusaidia kwamba baada ya kubonyeza mkimaliza kupita, zikiruhusu magari dakika 10 lazima zipite, magari yaendelee kufanya nini? Kupita. Baada ya hapo sasa ukibonyeza itawaka tena, iruhusu watembea kwa miguu, ili watembea kwa miguu wapite, magari yazuiliwe kwa kutumia taa nyekundu. Sasa watembea kwa miguu kenge hawajali, wao wanafika wanasimama. Kama hakuna askari, manake wanasimama hapo kama sanamu, hawana habari, mpaka itokee rehema tu ya dereva mwenyewe awe amesoma, ameingia darasani kama hivi, aone kwamba hapana, sasa hapa huyu hawa kwa sababu wamesimama na sheria na nataka niwaruhusu waliosimama kwenye zebra, ngoja niwaruhusu. Lakini ile taa ina nguvu kuliko zebra. Hivi tunaelewa? Ile taa ilipofungwa pale, ikishafungwa, maanake sisi tunafuata taa na sio zebra. Ila zebra tutaifuata tu kwa sababu ni sehemu kwa watu kufanyia nini? Kuvukia. Ni kama vile tunavyosema kwamba askari akishasimama kwenye taa akaamua kuongoza magari, hatutaangalia taa kwa sababu askari ndiye anakuwa na nguvu kuliko taa. Taa ni alama kama alama zingine. Sasa pale kwenye zebra imetumika ni muongozo tu sasa, baada ya kufungwa taa, wa kusaidia wale wanaovuka kwa miguu kwamba unatakiwa upitie hapa, sio kule. Unatakiwa upitie hapa ili gari isimame kule na nyingine isimame huku. Sasa watu hawajali, bado wanaenda kwa mazoea kana kwamba bado wapo kwenye zebra tu, hakuna taa inayoongoza magari barabarani na inayowaongoza watembea kwa miguu. Wakati umeshawekewa kwamba bwana wewe ukifika bonyeza tu upite. Kwa hiyo binadamu tuna kazi ngumu, na wakati mwingine huwa tunahitaji fimbo ili tuende. Unajua, mimi nafikiri kwamba hata kwenye mataa pale kama wangekuwa wameweka askari pale kwamba ukiona tu mtu anavuka bila kubonyeza taa, kamata afu piga viboko kweli, wote wangekuwa wanabonyeza taa. Kwani uongo? Unajua bwana, lazima uangalie. Ndio maana unaona kwenye maeneo ya jeshi au maeneo ya polisi huwa watu wanaingia wakiwa na adabu.
Ni kwa sababu tunajua kabisa kwamba mle ndani unapoingia ni nidhamu ndiyo inayofuata mkondo wake. Lakini hebu niambie sehemu yoyote ile ambayo unajua kwamba hata ukivunja sheria ukamatwi, huwa inakuwaje? Si huwa tunavunja kila siku? Sasa eneo la jeshi ukishaambiwa kwamba bwana huruhusiwi kupita hapa, hata kama njia unaiona pale, kwanza hawatangazi. Ni mmoja tu akipewa adhabu mara moja, ye mwenyewe akitoka huko anakuwa anasambaza ujumbe kwa wenzake. Hey, ukikatiza pale, hey, wewe ukikatiza pale. Nidhamu. Sasa mimi nafikiri tulistahili kuwa na nidhamu ya namna hiyo. Sasa tusiwe na nidhamu ya uoga kwamba mpaka tutishiwe. Tupate sheria. Asanteni sana. Alama namba 101 tunaelekezwa kwamba kuna nini? Waendesha baskeli. Eneo hilo kuna baskeli sana, na hapa Shinyanga bwana, nadhani mko vizuri kwa baskeli. Si ni kweli? Hapa Shinyanga mko vizuri. Na sehemu ambazo mimi najua ziko vizuri ni Shinyanga, Geita. Sehemu kama hizo bwana, ukishafika una gari lako au una pikipiki una nini, ukishaona tu alama kama hiyo umewekewa, ujue kwamba jamaa hawa wa baskeli pia wanapatikana eneo hilo, wanatumia pia njia hiyo, ni lazima uende kwa tahadhari, ujiami. Kwa hiyo hawa amri inawalinda pia kwamba na wao pia wana haki ya kufanya nini? Kutumia barabara. Nenda kwa umakini. Hapo na umoja, ukigonga hapo mzee, habari gani wakigonga ile baskeli yako pale wakati utafanyaje? Hujui. Haya, lakini hapo kama ambavyo tumetoa